Hello, habari, karibu katika channel yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na leo tujifunze kupika sambusa za pojo ama kwa jina lingine tuseme sambusa za choroko ambazo ni tamu sana na ambazo ni za fasta fasta, zinapendeza sana mwezi huu wa Ramadhani. Basi ikiwa ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usiache kusubscribe, na baada ya kusubscribe itakuja kengele hapo pembeni, usiache kuigusa ili upate notification kila ninapo upload video zangu. Na kwa mahitaji yetu ya leo utahitaji choroko ama pojo zilizochemshwa, na baada ya hapo utafuatilia na kuweka manjano kijiko kimoja chakula, vile vile fuatilia na kuweka garam masala kijiko kimoja chakula, na vile vile utafuatilia na kuweka dania ya unga kijiko kimoja chakula. Mwisho kabisa utaweka pilipili manga kijiko kimoja chakula, pia utafuatilia na kuweka chumvi. Baada ya kuweka chumvi yako utafuatilia na kuweka limau, kipande cha limau utakamulia juisi yake humo ndani. Na baada ya hapo utakoroga vizuri mchanganyiko wako kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na baada ya kuchanganya choroko zako vizuri, utaona choroko zako zimebadilika kala na kupata rangi nzuri, na hapo zimekolea spices. Utafuatilia na kuweka kitunguu maji kilichokatwa slices ndogo ndogo. Vile vile utafuatilia na kuweka carrot ulioigrate pia vipande vidogo vidogo, na vile vile utafuatilia na kuweka giligilani ama dania ulioikata ndogo ndogo. Na baada ya hapo utachanganya vizuri kila kitu chako ulichokiweka humo ndani. Na hapo basi pojo zako ama choroko zako za kufungia sambusa zinakuwa zipo tayari. Epua choroko zako ama pojo zako na uzimimine katika sahani na uache mpaka pale zitakapo kupoa vizuri. Huku pojo zetu zikiendelea kupoa, tutengeneze unga ambao tutakaofungia sambusa zetu. Weka unga kiasi katika kibakuli chako, na baada ya hapo utachukua maji na utachanganya vizuri mpaka upate uzito kama huo hapo unavyoona katika video. Hatua inayofuata sasa, tunafunga sambusa zetu. Chukua kaki zako ama manda zako ulizozitengeneza vizuri, au unaweza ukatumia zile za dukani. Funga kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na ikiwa utahitaji recipe ya kutengeneza kaki hizi ama manda hizi, nitaweka link hapo katika description box ili upate kuona vipi natengeneza. Kama unavyoona hapo, ni rahisi sana kufunga sambusa hizi, hazina kazi kabisa na hata hazichukui muda kutengeneza sambusa hizi. Basi baada ya hapo utaendelea kufunga sambusa zako nyingine hivyo hivyo mpaka pale utakapokumaliza sambusa zako zote. Na baada ya hapo sambusa zetu zipo tayari kuchomwa. Unaweza ukaziweka katika freezer pia ukatumia kwa wakati mwingine. Hatua inayofuata sasa, teleka pani yako ama karai lako jikoni, na baada ya hapo weka mafuta ya kutosha, na baada ya hapo utasubiri mafuta yako yapate moto kiasi cha dakika 2. Na baada ya mafuta yako kupata moto, utaweka sambusa zako kama hivyo unavyoona hapo katika video, na hakikisha mafuta yako hayapati moto sana ili sambusa zako ziive vizuri na zisipate pele.
Na pia hapo hakikisha kuwa moto wako ambao unaupikia sambusa zako usiwe mkali sana na usiwe wa chini sana, moto wako unatakiwa uwe wastani. Na baada ya hapo sambusa zako zikishapata kala nzuri kwa chini, zigeuze ili kwa upande mwingine pia zipate kupikika vizuri. Na baada ya hapo utaipua sambusa zako na zitakuwa zipo tayari kuliwa. Utaendelea kupika sambusa zako nyingine hivyo hivyo mpaka pale utakapokumaliza sambusa zako zote. Kama unavyoona zimepata rangi nzuri na rangi ya kupendeza. Basi pika sambusa zako nyingine hivyo hivyo ili uenjoy sambusa zako nzuri ambazo zimepikika vizuri. Na baada ya hapo andaa sambusa zako na sambusa zako zipo tayari kuliwa. Enjoy sambusa zako kwa sosi yoyote ile utakayoipenda. Unaweza ukatumia ndimu ama limau, vile vile unaweza ukatumia sosi ya ukwaju ama vile vile unaweza ukatumia hata chili sauce. Yaani sambusa hizi ni tamu sana, jaribu na wewe, na ukisha jaribu ni tag Instagram Najla's Kitchen. Nitaikata kwa ndani ili upate kuona kwa ndani ilivyoiva vizuri, yani zilikuwa ni tamu sana ajabu. Basi ikiwa ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usiache kusubscribe, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia like hii video na ushare kwa wapendao. Na ikiwa ni subscriber wangu wa kitambo, asante sana kwa kuungana na mimi kwa mara nyingine tena. Asanteni na muwe na siku njema.